Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekunde zimeungana zikajenga dakika na dakika zimeungana zikatenga wasaa kama huu kuweza kuandamana nawe katika kipindi Maisha ya Akhira. Ni furaha kubwa kuweza kuwa nawe katika msimu huu wa nne. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio tuko naye Sheikh wetu Sheikh Jamaludin Osman. Assalamu alaikum, karibu Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban, ahlan wa sahlan na shukran, nimekaribia.
Naam, katika kipindi kilichoanza tuliweza kugusia tu kwa uchache na tukaahidi kwamba tutazungumzia kwa undani zaidi zile ishara au dalili za kiyama.
Naam. Naam.
Awalan ulisema utaanza kugusia zile ishara ambazo zishapita, pengine fadhal utuanzie.
Naam. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Namhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi.
Allahumma salli wa sallam.
Katika kipindi kilichotangulia tuliangazia alama za kiyama kwa jumla na tukasema kwamba tutafafanua zaidi katika kipindi hiki. Labda ili watu wapate kufahamu kuhusiana na alama za kiyama. Alama za kiyama ni sampuli mbili. Wengine ulama wameita alamatu sughra na alamatu kubra. Alama ambazo ni ndogo na alama ambazo kubra ambazo ndo kubwa.
Na alama ambazo ni kubwa kubwa.
Na kubwa hazijatokezea bado. Na hizi alama sawa iwe ni ndogo au iwe ni kubwa, alama yote katika alama ya kiyama ulama wameigawanya katika vifungu vitatu.
Naam.
Kuna yale ambayo yashatokezea na kuna yale ambayo yanatokezea na bado yanaendelea, na kuna yale ambayo bado hayajatokezea. Na nafikiri leo katika halaka yetu ya leo tutaashiria alama ambazo zimetokezea tayari.
Kwa hiyo katika hivi vikundi vitatu tunaanza hichi cha kwanza.
Cha kwanza ni alama gani za kiyama ambazo zishatokezea na zimeisha, hazitarudia tena.
Naam.
Alama ambayo ulama wametaja, jambo la kwanza ni kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndo mtume wa mwisho.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na Mayahudi walikuwa wakitafuta sehemu ambapo atakapotumilizwa mtume wa Mwenyezi Mungu, na katika vitabu vao wakapekua wakaona kwamba atatokezea katika mji ambayo iko na sifa mbili, mji ambao uko na miti ya mitende na majabali. So walipozunguka wakapata katika nchi ya Kiarabu, ardhi Jazirat al-Arab, kuna miji miwili ambazo ziko na sifa hizi, nayo ni Madina na Khaybar. Mayahudi wakapiga kambi katika miji hayo wakitarajia kwamba ataibuka mtume kutoka mji huo, na pia akiibuka mtume atakuwa ni mmoja wao. Ndio maana katika mji wa Madina tukienda tukapata kabila tatu za Mayahudi, Bani Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha.
Naam.
Lakini baadaye walipoona kwamba Mtume Muhammad kweli ndiye, na walikuwa wanajua akija huu mtume basi baada hapo ni kiyama, walikuwa wanajua katika vitabu vao. Lakini kwa bahati mbaya hakuwa mmoja wao, hakuwa kutoka Mayahudi. Sasa aliibuka mtume kutoka Waarabu, likawasumbua sana, bali wakampinga. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha sababu ya wao kumpinga ni kwamba hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya uhasidi waliokuwa nao katika nafsi yao.
Nafsi yao.
Na Mayahudi walifahamu hili vizuri. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadith asema, bu'ithtu ana wa saati kahataini, akaashiria vidole vyake viwili, cha katikati na kidole cha shahada.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Akasema mimi na kiyama nimetumilizwa, na kutumiliza kwangu na kiyama kutokezea basi ziko pamoja. Bimaana Mayahudi walikuwa wajua kwamba kiyama haitatokezea mpaka apatikane huyu mtume, na kutumilizwa kwa huyu mtume ndipo kiyama kitatokezea.
Naam.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alitamka akasema, buithtu, mimi nimetumilizwa, na kutumilizwa kwake ni kuashiria kwamba kiyama kimekaribia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Buithtu ana wa saati kahataini, ni hivi viwili, akaashiria kidole cha katikati na cha shahada akizishikanisha, akisema mimi kutumiliza kwangu na kiyama kuwa imekaribia, basi ni ishara kwamba hizi kiyama iko karibu. Kutumilizwa kwangu na kiyama ni pamoja.
Kwa hivyo ishara ya kwanza ambayo tutaashiria ni kwamba kutimilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ishara kwamba kiyama kimekaribia, na hii ndo alama ya kwanza ambayo tumeitaja.
Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Alama ya pili ya kiyama kukaribia ni kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kiyama haingetokezea kama yuko hai.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hii tupata ushahidi katika Sahih al-Bukhari, hadithi ya Auf ibn Malik radhiyallahu anhu asema ya kwamba udud sittan baina yaday saa, hisabu matukio sita ambayo yatakayotokezea kabla kiyama haijakuja. Bimaana mpaka haya mambo sita yapatikane ndipo kiyama itatokezea. Akataja jambo la kwanza akasema mauti, kufa kwangu. So hii ni ishara ya pili.
Naam.
Ishara ya kwanza au alama ya kwanza ni kutumilizwa kwake, ni ishara kwamba kiyama kimekaribia na ni katika alama za kiyama. Akasema bu'ithtu ana wasaati kahataini, mimi nimetumilizwa na wakati wa kiyama, kumaanisha kwamba tuko pamoja, tuko hivi. Akaashiria kidole chake cha katikati na cha shahada. Ishara ya pili kulingana na hadithi ya Auf ibn Malik asema udud sita baina yaday saa, akamwambia hisabu mambo sita au tukio sita yatakayotokezea kabla kiyama haijatokezea. Akaanza ya kwanza akasema mauti, kufa kwangu. Na naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, lakini mapenzi yake yamo katika nyoyo zetu na kufuata sunna yake yadhihirika katika mwili wetu.
Allahumma salli wa sallim.
Maashara almuslimin, kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni alama ya kiyama, kwa sababu kiyama haingetokezea kama yuko hai.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
So alipokufa, na hizo tano zingine tutakuja tazitaja, lakini alipokufa ikaashiria kwamba kiyama kimekaribia. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa ishara mbili za kiyama ambazo zishatokezea na zishaisha. Ishara ya tatu twapata kutoka hadith ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu na hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wanatueleza, Abdullah ibn Mas'ud atueleza na Anas atusimulia kutokana na maneno ya Abdullah ibn Mas'ud ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka, Quraish wakasema twataka aya, twataka muujiza, tuoneshe mambo ya muujiza.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na hii ilikuwa ada ya watu waliokuwa ni wafuasi wa mitume, wanapotumilizwa kwa watu fulani, kabla hawajaamini wanaulizia alama, tupatie ishara, tupatie muujiza. Kama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba kuna muujiza kubwa ilipatikana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud atueleza radhiyallahu anhu, wakiwa sehemu ya Mina usiku, ikiwa mwezi umetimia, na mwezi ukitimia kama tarehe 13, 14, 15, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaashiria na mwezi ukakatika nusu kwa nusu, moja ikaenda upande mmoja na nyingine ikaenda upande mwingine.
Allahumma salli wa sallim.
Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala, na hii hujulikana inshiqaq, asema Mtume, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba inshaqa alqamaru ila shiqqain, na mwezi siku hiyo ikagawanyika katika nusu mbili. Ndipo Allah akaashiria kwamba kule mwezi kugawanyika basi ni kumaanisha kwamba kiyama kimekaribia, miongoni mwa alama za kiyama. Siku mwezi itagawanyika, basi kiyama itakuwa imekaribia. Allah asema iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, kiyama imekaribia na mwezi umegawanyika.
Shakal kama.
Hapa nataka kutoa tambihi jambo moja muhimu. Na baada hapo pia Quraysh hawakuamini, wakasema kwamba ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umetufanyia kini macho, umetufanyia sihir, lakini hii haiwezi kugawanyika hivi hivi.
Allahumma salli wa sallim.
Lakini haka nimegawanyika. Bali cha katika mambo ambayo yanayokuwa ni yenye kuonesha kuthibitisha ni kwamba watafiti na wanasayansi wale ambao wanaenda katika kule mwezi na kutafuta, wameona kwamba kuna mstari mmoja mrefu yenye iliyokuwa katika juu ya mwezi yenye kugawanya mwezi nusu kwa nusu, kwa ushahidi wao, si kwa ushahidi wetu. Lakini bila ushahidi wao sisi tuamini Qur'ani, bila ushahidi wao tuamini Qur'ani.
Naam.
Na ikiwa amekuja na mambo yenye kuthibitisha Qur'ani, tupata yaqeen zaidi. Lakini lau wangesema kinyume, sisi bado tungeamini Qur'ani. Mwezi ulipogawanyika nusu kwa nusu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muujiza aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikaenda nusu upande mmoja na nusu upande mwingine.
Allahumma salli ala.
Na Quraysh walipoona mwezi ulipogawanyika nusu kwa nusu, wakasema hii ni katika sihra aliyoifanya, waliyadhu billah. Lakini hii ilikuwa ni muujiza adhima, bali Allah akasema siku mwezi ulipogawanyika, basi mjue kwamba kumaanisha ni siku ambayo kiyama imekaribia. Ndipo Allah akasema kama ilivyokuja katika Suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Alama miongoni mwa alama ambayo iliyopita katika alama za kiyama ni mwezi kugawanyika, na mwezi haugawanyiki, haitakuwa ni yenye kugawanyika tena mara pili, wala mtume hatumilizwi tena, wala hafufuliwi kufe tena, wala mwezi haugawanyiki tena mara ya pili. Haya ni mambo katika alama na ishara za kiyama ambayo yashajiri, wala hayatawahi kurudia tena.
Naam.
Naam.
Naam, tumeweza kusikia kauli yako kuhusiana na mambo ambayo yashatokea katika hizi alama tatu ndogo.
Naam. Naam.
Sasa pengine utugusie na zile alama zingine ambazo zinaendelea, maanake umetuambia zimegawanyika mara tatu, sivyo?
Naam.
Sasa tuende katika kitengo cha pili.
Kabla hatujamaliza, kuna alama zingine mbili zenye kuashiria kwamba kiyama kimekaribia na wala haitawahi kutokezea tena.
Naam.
Alama nyingine, alama ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoashiria kwamba kiyama haitatokezea mpaka itokezee moto katika Hijaz. Hijaz ni sehemu ya Makka na Madina, hujulikana kama Hijaz. Jidda, miji haya yote yanajulikana kama ardh al-Hijaz. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, kiyama hakitasimama mpaka itokezee moto katika ardh al-Hijaz, na moto huo utakuwa ni yenye kutoa mwangaza mpaka watu wanaokuwa Sham katika mji wa Busra, waliokuwa katika badia wanaochunga ngamia wataweza kuona shingo za ngamia kwa sababu kupitia mwangaza wa moto unaotoka katika Hijaz.
Allahumma salli ala sayyidina.
Na moto huu ushatokezea. Na moto huu huenda mmoja akajiuliza ni moto aina gani ambapo hutokezea katika ardhi al-Hijaz na ukatoa mwangaza mpaka ikadhihirika katika Sham. Na Sham ni Suria hivi sasa, Suria na Lubnan na Urdun inajulikana kama Sham.
Suria unamaanisha Syria, sio?
Yes, naam. Suria.
Unajua huenda watu wasielewe.
La, Suria nakusudia ni Syria kwa Kiarabu.
Naam, naam.
Sasa ni mwangaza aina gani iliyotokezea na moto aina gani? Na hii tukio hili lilitokezea mwaka 6504, 644 Hijri, yani kabla miaka 800 iliyopita. Tukio hili lilitokezea, na walikuwa wakiishi ulama zama hizo, na miongoni mwa ulama waliokuwa wakiishi zama hizo ni al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Na ni mwangaza aina gani au moto aina gani iliyosababisha mpaka ikaleta mwangaza usiku? Tutaifafanua zaidi baada ya mapumziko.
Naam, shukran za dhati kwa nukta hiyo. Basi bila shaka tunachukua mapumziko mafupi katika kipindi chako Maisha ya Akhera, na tunaporudi utapata kupata maelezo kwa undani na uweze kufahamu zaidi moto huu ulikuwa wa aina gani. Aha, upo katika kipindi cha Maisha ya Akhera. Karibu tena, ni awamu yetu ya pili kwenye sehemu hii ya msimu wa 4. Ahlan wa sahlan, tulikuwa tunapata ujumbe kutoka kwa shekhe wetu kuhusiana na ule moto ambao uliweza kushuhudiwa. Shekhe, tupatie ufafanuzi zaidi ili tuweze kupata maarifa na elimu ya swala kama hili.
Ahsant. Nitarudi nyuma nitaje hadithi vizuri.
Hadithi imepokea katika Sahih al-Bukhari na hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-sa'atu hatta takhruja naru min ardi al-Hijaz tudhi'u a'naqa al-ibla bi Busra.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kiyama haitasimama mpaka itokeze moto, na moto huu itatokezea katika ardhi al-Hijaz, Makka, Madina, sehemu miji ya karibu, Yambu na au Jidda. Na kiyama kitasimama mpaka moto itokee katika sehemu hii ya Hijaz, na moto huo itakuwa ni yenye kutoa mwangaza usiku mpaka watu waliokuwa katika Sham. Sham kama tulivyotaja ni nchi za Syria, Lebanon, Jordan, Palestine, hizi zinajulikana kama ardhi Sham. Mpaka mwangaza itaonekana katika sehemu hiyo. Wale watu ambao wanaochunga ngamia, kwa sababu ngamia alivyokuwa mrefu huwezi kuona shingo yake katika giza hivi hivi, so shingo yake itadhihirika kwa sababu ya mwangaza inayotoka yenye kumulika. Hasa moto huu ni moto aina gani, na ilitokezea wapi, na ilitokezea lini? Moto huu ulitokezea mwaka wa 654, 654 Hijri, na ilitokezea zama za Imam an-Nawawi rahimahullah. Na moto huu ni volkano iliyotokezea katika mji wa Madina, ilisababisha mtetemeko wa ardhi, kwa sababu mji wa Madina ukienda mpaka leo utaona mawe zake ni mawe ya volkano, na moto ule wa volkano unapolepuka ilisababisha mtetemeko wa ardhi katika mji wa Madina, mpaka madirisha na milango katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majumba zikaanza kuanguka, na mtetemeko huo na ikaanza kutoa, wakasikia wali wenyeji wa Madina wakasikia sauti mlipuko mkubwa. Waliposikia mlipuko huu kadhalika wakasikia wakahisi mtetemeko wa ardhi. Kwa hivyo walipotoka wakaona kwamba jabali limeanza kutoa moto, na hii ni volkano, ikapiga juu, ikawa sasa inatoa na nguvu na presha, na ni katika mambo ambayo yanashtua na ni katika masaibu makubwa yaweza kufikia watu. Kwa sababu ya ile moto ya volkano yenye kupiga juu angani ikasababisha mwangaza katika mji wa Madina, bali mwangaza ule ukaenda ukafika mpaka waliokuwa katika mji wa Busra Sham, wakaona, wakaweza kuona ngamia usiku waliokuwa wakiwachunga, wakiona shingo zao, wanaona mwangaza inamulika katika shingo zao, kwa sababu ngamia ni warefu. Sasa subhanallah, hii ishatokezea, na Mtume SAW salam asema kiyama haitawahi kutokezea mpaka tukio hili lipatikane, na naam, ishapatikana kabla miaka 800 iliyopita kulingana na aqwali ya ulama, hasatan al-Imam an-Nawawi rahimahullah, ambaye aliishi katika zama hizo.
Naam. Naam, pengine utujuze iwapo kuna alama nyingine ambayo unaweza kuigusia.
Naam, alama ya mwisho ambayo ulama wametaja, kwa sababu ni tano alama za kiyama ambazo zishatokezea na hazitarudia: kutumilizwa kwa Mtume, kufa kwake, na tukataja mwezi kugawanyika nusu mbili, na moto kutokezea katika ardhi ya Hijaz iliyotokezea katika mji wa Madina. Na ya mwisho ya tano ambayo ulama wametaja ni kwamba Waislamu watakuwa ni wenye kushindwa nguvu na wasiokuwa Waislamu, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapatia nusra na wakakomboa miji mingi kuanzia Makka ikarudi katika mikono yao, mpaka Mwenyezi Mungu akaleta khairi, Uislamu ukapanuka na dola ya Kiislamu ikapanuka. Itafika wakati, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wasiokuwa Waislamu katika nchi ambazo walikuwa kitawala, Waislamu watakuja washindwe, bali wasiokuwa Waislamu watakuwa hawaogopi wala hawaheshimu tena Waislamu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa'udtum haythu bada'tum, hadith sahih, mtarudi kule mulipotoka. Mulipotoka mkiwa wachache Makka, mulipotoka mkiwa mkionyesha unyonge, basi mtarudi kule mulipokuwa. Na naam, tumeanza kuwa katika hali hii kabla miaka 200 iliyopita. Waislamu tulikuwa na nguvu, tulikuwa tukitawala dunia, lakini baadaye wakaja wasiokuwa sisi wakatushinda nguvu, bali badala ya kutuogopa wakaacha kutoa jizia. Na jizia ni pesa ambayo Mtu asiyekuwa Mwislamu anapoishi katika nchi ya Kiislamu hutoa kwa sababu ya amani anayopata na ulinzi. Yeye hupata amani ya bure. Watu wakienda jihad, haiti kwenda jihad, haambiwi atoe zaka. Tofauti na Mwislamu analazimishwa kwenda jihad akiwa katika nchi ya Kiislamu, alazimishwa kutoa zaka yote, lakini yeye kwa sababu ya amani alikuwa akitoa jizya. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema itafika wakati hawatakuwa ni wenye kutoa jizya hata kidogo. Sawano wao walikuwa Iraq, walikuwa katika Sham, walikuwa katika Masr, wao watakuwa hawatoi jizya tena. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudia mara pili, wa'udtum haythu bada'tum, wa'udtum haythu bada'tum, mutarudi kule mulipotoka, mutarudi kule mulipoanzia. Na hii ni katika ishara ya tano ya mwisho ambayo ulama wametaja katika ishara ya kiyama kukaribia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kiyama hakitakurudi mpaka murudi kule mulipoanzia. Na alichokusudia katika hadithi alifafanua zaidi akasema, wasiokuwa Waislamu hawatakuwa ni wenye kutoa jizya tena kwa Waislamu, bali nyinyi ndio mtakuwa mkilipa taxes kwao.
Subhanallah.
Na naam, yametokezea. Kwa hivyo hizi ni alama tano ambazo zishaisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitueleza.
Naam. Naam, Shekhe, umeweza kutuelezea zile alama ambazo zilitokea na zikaisha. Sasa tuelezee ni alama gani hizi ama ishara ambazo zinatokea na zinaendelea.
Naam, tushamaliza kutaja alama ambazo ni tano ambazo zinaashiria kiyama kukaribia, na alama hizi hazitatokezea tena. Na hivi inshallah tutaanza msururu kutaja alama gani ambazo zimetokezea na bado zinaendelea. Tutaanza na alama ya kwanza, ni alama inayofungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapatia nusra Waislamu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, taghzuna jazirat al-arab fayaftahaha Allah, thumma taghzuna Faris fayaftahaha Allah, thumma taghzuna Rum fayaftahaha Allah, thumma taghzuna ad-Dajjal fayaftahahu Allah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutakwenda Mwenyezi Mungu, mtaingia katika vita katika nchi ya Kiarabu, Jazirat al-Arab. Na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yomiliki Makka na Madina na baadhi ya sehemu ya Hijaz. Lakini Jazirat al-Arab yote ukiangalia katika Arabian Peninsula ilikuwa Uislamu haujaenea kila mahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba mutapata nusra na mutaingia vita na wao, kisha Mwenyezi Mungu atawapatia uwezo, mutakuwa ni wenye kuwatawala. Kisha akataja Faris ambayo ndo Iran na Iraq, ukienda sehemu hizo mutawashinda na mutakuja kuwatawala. Kisha mtakuja mupambane na Rum na mutawashinda na mtakuja kutawala sehemu hizo kama vile ilivyokuwa katika Sham na kwingine. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mapambano hayana mwisho, itakuja mtakutana na Dajjal, mutapambana naye na Mwenyezi Mungu atawapatia fath, mutapata nusra na kuwafungulia na mtakuja kumshinda Dajjal. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapatia nusra Waislamu ni jambo ambalo lilikuwa lipo na litaendelea kupatikana katika maisha ya Waislamu ikiwa sisi tutakuwa waumini na tutapata nusra ikiwa twastahiki kunusuriwa.
Naam.
Na huenda mmoja akauliza hivi sasa, kwa nini hatupati nusra? Hatupati nusra kwa sababu hatujamnusuru Mwenyezi Mungu wala hatujanusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Allah ameweka sharti, in tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu na nyinyi Mwenyezi Mungu atawanusuru. Kwa hivyo nusra ilipatikana na itakuja kupatikana, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kiyama haitapatikana wala kiyama hakitasimama mpaka nchi ya Kiarabu mupate kutawala na muwashinde Fursu muwatawale katika ardhi zao, na pia Rum muwashinde na mutawale katika ardhi zao, na pia itakuja mtakuja kupambana na Dajjal na mtapata nusra na mkuja kutawala ardhi ambazo alikuwa akizitawala yeye.
Kizitawala.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lishatokezea na litakuja kutokezea tena. Naam.
Naam. Naam, hiyo ni ya kwanza. Ishara nyingine ni gani?
Ishara nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ni kuibuka watu ambao wanaodai kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu na kwamba eti wao wametumilizwa kwa watu kama vile Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotumilizwa kwa watu.
Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saatu hatta yakhruja ad-dajjaluna kadhabun, Kiyama hakitasimama mpaka waibuke wenye kusema uongo, wapo wenye kupoteza watu. Kisha akabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba idadi yao ni 30
Allahumma salli.
au takriban wamekaribia 30. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kullun yad'i annahu rasulullah, kila mmoja akidai kwamba ni mtume Mwenyezi Mungu, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu iliyopokea katika Sahihi Muslim asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayakunu fi ummati kadhabuna 30, katika umma wangu watapatikana waongo ambao idadi yao ni 30 takriban, wanadai kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, wa ana khatimul anbiya la nabiyya ba'di, na mimi ndo mwisho katika mitume na hakuna mtume atakayekuja baada yangu. Ukiangalia katika umma, wale ambao wanaodai kuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu wanakuwa ni zaidi ya 30. Lakini wale ambao athari yao itakayopatikana mpaka wapatikane wafuasi, idadi yao ni 30.
Okay.
Wale ambao watakuwa ni na athari mbaya katika umma. Mathalan, katika zama zilizopita alipatikana mmoja hujulikana kama Musailama al-Kadhab. Alidai kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na pia katika zama hizi akapatikana Mirza Ahmad, ambao ndo Ahmadiyya Qadiani kundi lao, akisema kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hatuzungumzi juu ya mfano wa sijui prophet nani, prophetess nani, hawa wadogo wadogo hawana athari. Wengi wali sababu ya kuingia katika njia hizi ni kwa ajili ya njaa na kudanganya watu na kutumia sihri na uchawi. La, hatukusudii hawa. Wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anakusudia 30 ni wale ambao idadi yao ni 30, na ukiangalia wameacha athari mbaya katika ummatu Muhammad, ambao ni umma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalingania. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana khatimul anbiya, mimi ndo mwisho wa mitume wote, wala nabiyya ba'di, na hakuna mtume baada yangu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kiyama hakitasimama mpaka wapatikane watu kama hawa waongo, wapotevu, wanaokuwa ni wenye kudanganya watu wakidai kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Kiyama haitapatikana mpaka waibuke watu kama hawa. Tayari washaibuka na bado wanaendelea kuibuka.
Kwa hizo ni nukta mbili umetugusia, kuna nukta zingine?
Naam, kwa sasa ni haya.
Kwa sasa tutakomea hapo.
Kwa sasa tutakomea. Ziko alama nyingine, ziko alama zingine, lakini nafikiri wakati hauturuhusu.
Naam, shukran za dhati Sheikh wetu kwa kuweza kutuelimisha katika jambo hili ambalo ni la muhimu, na nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru pia wale wote ambao wameweza kuunganisha kipindi hichi na kukisawazisha ili Sheikh naye aweze kutupatia fursa kama hii adhimu ambayo unapata darsa katika kipindi Maisha ya Akhera. Abdul Ghafur Anasi ameweza kutuongoza katika kipindi chetu cha leo, na wale wote ambao wameweza kukusanyika kuhakikisha kwamba tuko hewani, asanteni sana, Allah awapatie ajra. Kutoka kwangu Muhammad Shakombo, tupate maneno ya kalamu yangu kama ilivyo ada. Dalili ya mvua ni mawingu wasemavyo walotuzidi umri. Kiama nacho dalili zake mojawapo kutimilizwa kwetu nabii. Ishara zaidi kifo chake Rasulullahi na kuenea dini zaidi. Umeshatokea moto mkubwa Madina, vile vile kuchanika kwa mwezi, kuongezeka kwa manabii wa uongo pamoja na vita kukithiri. Halahala, rudi kwa Mola wako, fanya tauba na kithirisha njema amali. Maasalam.